Mtazamaji wa TBC Digital, ni siku ya Jumanne ya tarehe 28 mwaka 2024, tukiwa katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, ambapo kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni Mtatiro Kitinkwi amefika katika mahakama hii na kuahidi mahakama kutoa ushirikiano ili kukamatwa kwa basi la kampuni ya mabasi ya Kilimanjaro Express lenye namba T 178 EAU baada ya kusababisha kifo cha Immaculate Kisena mwenye umri wa miaka 16 aliyekuwa mwanafunzi wa kidato cha tano. Kitinkwi amefika katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam baada ya kupata wito wa mahakama ili ajieleze kwa nini alikiuka amri ya mahakama ya kukamatwa kwa gari hilo ili lililotakiwa liuzwe ili familia ya Leonard Kisena ilipwe fidia. Kitinkwi amefika katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam baada ya kupata wito wa mahakama ili ajieleze kwa nini alikiuka amri ya mahakama ya kukamatwa kwa gari hilo lililotakiwa liuzwe ili familia ya Leonard Kisena alipwe fidia. Katika maelezo yake mbele ya msajili wa mahakama hiyo Sundi Fimbo, Kamanda Kitinkwi amedai kuwa alipokea simu kutoka kwa abiria waliokuwa wakisafiri na basi hilo wakilalamika kuzuiliwa kuendelea na safari ya eneo la Shekilango, Dar es Salaam, na kudai kuwa kibinadamu aliwaruhusu abiria waendelee na safari kwa sababu kupeleka basi lingine kwa wakati huo ilikuwa ngumu. Na mnukuu RPC Kitinkwi katika maelezo yake anasema, kwa sababu magari huwa yanakaguliwa kabla ya kuanza safari, kwa hivyo nikaona kuruhusu gari lingine ambalo halijakaguliwa ingeleta shida, nikaruhusu basi hilo liendelee na safari, halafu kesho yake lipelekwe kituo cha polisi Oysterbay, amedai RPC Kitinkwi. Kufuatia maelezo hayo, msajili Fimbo ametoa amri kuwa utekelezwaji wa kukamatwa kwa gari zenye namba T 178 AEU na T 508 DDB uendelee, kisha dalali apeleke mrejesho kwa mahakama ili aweze kupata ruhusa ya kuyauza magari hayo. Hata hivyo, baada ya kutoa maelezo hayo, ameahidi kutoa ushirikiano kwa mahakama ili kukamatwa kwa basi hilo na kurudishwa.